Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Naso TV. Hakika wakati haurudi nyuma, na leo siku ya Ijumaa tumekuja kwa Shekhe Dai wa kimataifa, Shekhe Othman Ibn Michael, hapa ofisi zake kuu kabisa maeneo ya Buguruni Rozana. Tunaambiwa kwa kila siku ya Ijumaa huwa ni khatibu, huwa anatoa hutuba kwenye misikiti mbalimbali, na leo tutakuwa katika msikiti wa Ilala Kota, maeneo ya Ilala pale, Sheikh Othman Michael akiwa anatoa baraka mbalimbali katika maeneo yale, akiwa anatoa dawa, akiwa anatoa hotuba nzito. Lakini hotuba ya wiki hii au hotuba ya siku ya leo imebeba mada nzito sana, mada ambayo inakwambia ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua, tukianza kumtafakari Mtume tunaambiwa kuna uwanja mpana sana wa kumtafakari Mtume, na tunaambiwa tuwasikilize mashehe zetu, kwa maana wao wana elimu kubwa sana kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana siku ya leo tumekuja kumsikiliza Sheikh Othman Michael ambaye atamzungumzia Mtume, ubora wa Mtume, upana wake Mtume, ukubwa wake Mtume, na mambo mengi mazuri, mambo yote mazuri. Basi tunaambiwa Mtume ndo alianza kuyafanya. Kila bora Muislamu analolifanya, mavazi ambayo tunayavaa, kila tunachokifanya kizuri chenye fasaha mkubwa, basi Mtume ndo alianza kukifanya. Na leo Sheikh Othman Michael ndo atatudadavuria, atatuelezea ile elimu kubwa sana ya ubora wa Mtume. Tunatakiwa tuwafate mashehe wetu kama hawa, tuwafuatilie na tuangalie maneno yao, na pia tusome kile ambacho wanachotufundisha hasa kuhusiana na elimu pana sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjue Mtume, na leo tunakwenda kupata hiyo baraka, tunakwenda kupata hiyo elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda na tunamwona mtoto wa Sheikh Othman Michael, Bwana Huzaifa. Huzaifa, sogea tuzungumze kidogo, na ndo ukimwona huyu bwana ametoka nje, basi ujue Sheikh naye yuko nyuma, naye anatoka. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Alhamdulillah bikumai.
Leo siku ya Ijumaa, Sheikh ambaye wewe ni mzee wako, tunaambiwa siku ya leo mada yake nzito ni mjue Mtume.
Naam.
Tunajua kabisa
Masiku bora. Masiku 10 bora.
masiku 10 bora.
Naam.
Do, una neno gani la kuzungumza kwa uchache? Tunajua kabisa wewe ndio unapata baraka kubwa sana kwa shehe, kwa sababu unaye asubuhi, mchana na jioni. Sisi wengine tunampata kama hivi siku ya Ijumaa ndo tunapata baraka zake kubwa na elimu zake kubwa.
Naam.
Labda kwa uchache kidogo kwa siku ya leo.
Sasa hapo pagumu shongo.
Ugumu shehe mmoja aanze kuzungumza.
Mpaka Sheikh mmoja kuzungumza.
Wewe utakuja kumaliza.
Mpaka tuijaza.
Mpaka toe ijaza. Hawa ni watoto wa mashehe, anakuambia mpaka toe ijaza. Nikushukuru sana Sheikh Huzaifa.
Alhamdulillah.
Ni Huzaifa mtoto wa shekhe, anakuambia mpaka shekhe atoe ijaza, ambaye yeye ni mzee wake. Anaonekana ni mtu ambaye amelelewa kiijaza ijaza, kwa sababu amekwambia mpaka shekhe mwenyewe atoe ijaza ndo azungumze. Hajaruhusiwa kwamba aanze kuzungumza yeye kile ambacho shekhe anatamani kukizungumza au amekipanga kukizungumza msikitini, aanze kukizungumza yeye kama mtoto. Mimi naitwa Khairi Mpingashari na hii ni Naso TV. Hakika wakati haurudi nyuma. Tufuatilie matangazo moja kwa moja kutokea pale msikitini maeneo ya Ilala Kota, ambapo Sheikh Othman Michael anatoa hotuba nzito, anakuambia kuwa mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubora wake, ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa ofisini kwa Sheikh Othman Michael na kama unavyoona tunatoka taratibu. Sheikh, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari ya siku ya Ijumaa.
Nzuri.
Tunaambiwa ubora wa Mtume na masiku 10. Labda kwa nini leo umeamua kuzungumza mada nzito kama hii, mada yenye faida kama hii?
Kwa sababu ndo wakati wake. Sababu ndo wakati wake.
Ndio wakati wake. Ndio wakati wake. Siku ya leo ndio.
Kipindi hiki cha Dhulhijja bado siku 3 4 tuingie masiku 10.
Tumalizie kabisa. Ndio.
Tuingie masiku 10.
Ndio.
Na haya masiku ni matukufu. Kwa hiyo lazima watu tuwaarifishe, wayazingatie, wayafanyie kazi mapema kabisa.
Wafanye kazi mapema kabisa. Kwa hiyo hapa tulipo ndo msafara wa kwenda msikiti wa Ilala Kota.
Naam.
Basi nisikucheleweshe Sheikh.
Asante.
Twende Ilala Kota kwa ajili ya tupate faida.
Unaona mpaka nimesahau.
Ni Naso TV, hakika wakati haurudi nyuma. Twende sasa msikitini tukasikilize hotuba ya shehe ambayo anakwambia ubora wa Mtume na masiku 10 haya ambayo tunaelekea kuyapata. Ni faida kubwa sana kutokea hapa. Asante.
Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthara, hakika wewe Muhammad tumekupa al-kauthar. Al-kauthar ina tafsiri nyingi. Baadhi wamefasiri al-kauthar ni kisima tutakachokwenda kunywa sisi peponi, kapewa Mtume Muhammad. Lakini wengine wakafasiri al-kauthar ni kukubalika, ni kupata watu wengi, na Mtume kapata watu wengi sana, kapata status, amekubalika Sasa usiku anakwenda Isra wal Mi'raj, famarra bin nabiyyin wan nabiyyin, alipita sehemu nyingine kuna mitume, sehemu nyingine kuna mtume mmoja, mwingine maahumul qaum, ana watu wengi kidogo, mwingine kafanya dawa miaka 100 mpaka miaka 1000 hakupata hata mtu mmoja, hajakubalika. Kidogo alomtisha kukubalika Nabii Allah Musa, aliona weusi mkubwa, kad sadda liufuki, huku na huku, akauliza huu weusi wa nini? Ambia huu weusi ni kaumu ya Nabii Musa na nabii wao. Lakini irfa rasaka, hebu nyanyua tena kichwa. Kunyanyua akaona weusi mkubwa mara mbili yake, huku na huku. Asema na huu, ambia sasa huu ndio umma wako. Tena katika huu umma wako watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Kuna ofa ya watu 70,000 wanakwenda peponi bila adhabu na hata hesabu, wako katika kundi hili hapa. Sasa huu wote ni umma wako, na mtume kwa kweli amekubalika. Kwa hiyo wengine wanasema al-Kauthar ni kukubalika, lakini wanasema al-Kauthar ni kheri nyingi, na mabwana mtume ana kheri nyingi sana. Angalia pale walipokuwa Isra wal Miraj, mitume wenzie ndio walithibitisha kullu nabiyyin fathna ala rabbihi bithana'in jamil, kila nabii alitoa sifa zake alizopewa na Mwenyezi Mungu, na mtume sema ana muthni ala rabbi, na mimi nieleze kidogo nilopewa. Alitiririka, nimepewa Kauthar, nimepewa Suratul Fatiha, nimepewa kadha, nimepewa kadha. Nabii Ibrahim asema basi subiri, bihadha afdalukum Muhammadi, kwa mambo yote haya mbora wetu ni Muhammad, wala msiseme sana. Alikuwa na sifa nyingi kiasi ambacho wallahi mtume alizieleza mpaka akakaukiwa, mpaka akahitaji maji, atiririka tu. La mwanzo tulimewashughulisha. La mwanzo alisema alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenitumiliza mimi kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Hili ni jambo kubwa sana mabwana. Mtume ni rahmatun muhdatun, mtume ni rehma iliyotolewa free of charge. Na ndio maana mwenyewe alikuwa ana tabia, hapendi kukasirika kasirika ovyo, kwa sababu yeye ni rahma. Mwenyewe asema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi, mimi ni rahma, sikutumwa kutukana, kulaani, kukasirika ovyo. Alikuwa muda wote mumbasitul wajhi mubtasimun, mkunjufu wa uso masaa yote na mwenye kutabasamu. So yeye ni rehma, na kwa rehma hii tokea kale dunia hii ilikuwa haina utulivu. Hii dunia imekuwa na utulivu hivi sasa baada ya kuja Mtume Muhammad. Dunia ilikuwa ya moto hii, haina utulivu. Kulikuwa ndani yake kuna viumbe wakali, kama kuna ndege wanaitwa rock kwa Kiingereza, lakini kwa Kiarabu anaitwa bakhati, ndege wakubwa sana. Ni ndege ambao hakikatan yule tembo ndo anafanya chakula chake, anabeba. Ndege hao walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Wasitusumbue. Kuna wajukuu wa Nabii Allah Nuh, watoto wa mzee Yafith. Hawa wana damu ya moto, wanakula mimea ovyo, wanakula binadamu wenzi wao, hawafi haraka, wanaishi miaka mingi. Ili afe labda amuone mjukuu wake wa 1000. Viumbe hawa wanaitwa Yajuja wa Majuja.
Walikuwa wakirandaranda mtaani. Cha Mungu mmoja anaitwa Dhulkarnaini alayhi salam ndo aliwadhibiti, lakini walileta madhara makubwa sana kwa watu. Sasa zamani dunia ilikuwa ina mambo mengi, lakini si hilo tu. Ilikuwa ukifanya maasi, umejificha peke yako sehemu, bakora inatupata wote. Inawezekana tusiingize hata shilingi kwa sababu kuna mtu mmoja anamkosea Mwenyezi Mungu. Ili lilimuuma Nabii Allahi Musa, akamwambia Mwenyezi Mungu, anta adilun, wewe ni mwadilifu, kwa nini utuadhibu bima faalu sufaha, kwa watu wengine wanaoyafanya, kwa nini sisi utupe adhabu hii? Ndio pale akapata usingizi Nabii Musa. Baada ya usingizi kama ule, akaja siafu mmoja akamng'ata Nabii Musa. Alivyomng'ata Nabii Musa, alipoamka kaona siafu amemdandia, akamuua, na akaona wengine wameunga msafara, nao wakachoma moto. Mwenyezi Mungu akamwambia, kulikoni Musa, mbona unaadhibu siafu? Kwani kuna nini? Ambia huyu siafu kaning'ata, ndio maana nachoma moto. Umeng'atwa na wangapi? Ambia mmoja tu. Mbona umechoma moto wote? Ambia na wasiwasi na hawa nikiwaacha watakuja kuning'ata. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi na mimi ndio hivyo, akitenda dhambi mmoja wote na watia mtihani, pengine na wao watakuja kuasi. Maneno yakawa na mzani. Lakini zama za Mtume Muhammad, wallahi sio hivyo ndugu zangu. Mtu anafanya dhambi anadhurika mwenyewe, na mara nyingine hata asidhurike, akaandikiwa dhambi tu basi, na akitubia yashakwisha. Ummati Muhammad. Kwa hiyo yeye mtume ni rehma. Tena sasa, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Mtume ametuma ulimwengu mzima. Tena hizi ulimwengu ni nyingi hizi, baadhi wanasema zipo 30 na kitu, wengine wanasema 40. Kuna ulimwengu wa majini peke yake, binadamu peke yake, wanyama peke yake. Zote hizi zinakwenda kwa rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni rehma, na ndio maana zamani wanasema awwalu ma khalaqa Allahu fil kauni khalaqa al-kalam faqala lahu uktub fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Cha mwanzo kuumbwa ulimwenguni ni kalamu, ikaambiwa hebu andika, ikaandika kila kitu. Lakini ilipoambiwa andika, kabla haijaambiwa iandike nini, ilirukaruka kwa furaha miaka 50, hata haijui itaandika nini. Baada ya hapo ikasema sasa naandika nini? Ikaambia haya, andika hivi: qaumu Nuhin, watu wa Nuhu, man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar. Watu wa Nuhu andika, watakaofanya kheri peponi, watakaofanya shari motoni. Hebu andika. Ikaandika kaumu Nuh, kaumu Hud, kaumu Saleh, kaumu Ibrahim, kaumu Yusuf. Ikawa inaandika tu. Ilipofika zamu ya ummati Muhammad, ikaandika kalamu vile vile, ummati Muhammadin man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar, na wao watakaofanya mema peponi, atakayefanya maovu motoni. Kalamu imesahau kwamba huu ni umma wa kiongozi ambaye yeye ni rehma kwa Allah. Kuandika hivyo tu Mwenyezi Mungu kaikasirikia kalamu, akaiambia taadab ya kalam, ushike adabu. Ile shika adabu ikapasuka na wino ukamwagika. Akaiambia usiandike unavyojua wewe. Unapofika kutaka kuandika habari za ummati Muhammad, hebu weka kituo na uweke nidhamu. Angalia heshima hii. Andika sasa, watu wa Muhammad watakaofanya kheri peponi na watakaofanya uovu Mola wao anasamehe. Na maneno haya mpaka leo yameandikwa huko Lauhi Mahfudh. Angalia rehma hii.
Tunapona sana kwa sababu ya rehma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rehma hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa ile sharafa ya Mtume akizungumza naye hazungumzi kikawaida. Inna atainaka alkauthara, tumekupa kheri nyingi. Tena sasa angalia maneno ya lugha ya Kiarabu. Utiya kwa te ni kupewa, na utiya kwa te pia ni kupewa, lakini ikijwa utiya, utitu au utitu, kwa a'ta ni kupewa, lakini mara nyingi inatumika kwa vitu vichache, japo sometime inaweza ikawa vingi, lakini utia hutumika kwa vitu vingi vingi. Utia zaka wa tutia tu zaka, na kutoa zaka. Angalia kwa masala ya zaka itakuja utia, ata zaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafai kupewa kichache, kingi. Sasa mbona kwa mtume inakuja yale maneno yanayotumika kichache, inna atainaka? Kwa nini isiwe inna atainaka alkauthar? Na kuna sehemu zingine zipo walaqad atainaka sab'un min almathani walquran alkarim au hakim. Inna atainaka alkauthar haimaanishi kwamba amepewa machache, amepewa mengi, lakini sigha hii ya Qur'ani ikimwelezea mtume, bimaana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hivi, kwa vile unavyostahiki na kwa vile ulivyo, hata hayo yote tuliokupa si tunaiona machache. Lakini angekuwa nabii mwingine ungesikia inna atainaka kirahisi, inna atainaka, angeambiwa ni mengi, lakini yeye kapewa mengi, bado Mwenyezi Mungu anaona kana kwamba amempa machache, lakini ana mengi kuliko wenziwe. Hii ni daraja na karama zake mtume. Ndio maana kwa sababu Qur'an ni sifa zake, wanasema hivi, ukitaka kufasiri hata aya moja tu, kabla hujafasiri, kwanza kabisa iangalie makamu ya Mtume Muhammad. Ndio ile man qala bira'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayefasiri Qur'ani tu kwa utashi wake motoni panamsubiri. Kwa hiyo kwanza angalia hadhi na daraja ya Mtume. Angalia, tuchukue aya moja tu alafu tuguse mambo mawili tuwe tumemaliza khutba. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii ni suratu Fatihi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume liyaghfira laka Allahu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo. Ukiwa hujaiweka makamu yake sehemu yake, utafasiri hivyo hivyo kama ilivyokuja tu. Akusamehe madhambi yako. Nikikushika shati nitajie madhambi ya mtume ni yapi, utanieleza? Ana madhambi gani mtume? Mtume hana madhambi, na hata yakiwepo hayaandikwi. Hana dhambi kabisa, hana dhambi. Alafu dhambi ina majina mengi ndani ya Qur'an. Khatia ni dhambi, as-saghair ni dhambi, al-lamam ni dhambi, adhamban pia ni dhambi. Na haya maneno ukiyaona yakija kwenye Kiarabu hivi yana maana pana, sio maana moja, yana maana zake, yani huja kwa sababu ya sifa na kadhalika. Angalia mfano kilma Iblis na shetani, utaona kama ni lile lile tu. Ukijisikia tu sasa, we shetani, we Ibilisi, lina matumizi kutokamana na wakati mahsus. Kiumbe akiwa amemkosea Mwenyezi Mungu peke yake tu, yeye na nafsi yake, huyu huitwa Ibilisi. Lakini kama amemshawishi na mwingine kutenda dhambi hizo, anaitwa shetani. Na mifano hii imekuja ndani ya Qur'ani, fasajadu illa Iblis, wote wakaporomoka malaika kusujudu ila Ibilisi. Sasa huyu ni peke yake tu amekataa, akaitwa Ibilisi. Lakini alipomtelezesha na kumdanganya Sayyidina Adam, asema fazallahu mashaitan, Akatelezeshwa na shetani. Hapa sifa imezidi, sio Ibilisi, imekuwa shetani. Basi hata ukiuona mwezi una majina mengi, mara unaitwa hilal, mara unaitwa alqamar, wala ukaitwa shahr, iko maana yake sababu. Kwa hiyo dhambi zikiwa ndogo zinaitwa jamii saghair, vile vijidhambi vidogo vidogo vinaitwa saghair, au allamam au asayya, au ikiitwa khata ni dhambi zile unarudia rudia. Ndio maana kullu bani adam khata'u, kila mtoto wa Adam ni khata, kwamba anakosa anarudia, anakosa anarudia. Lakini dhambi ikiitwa dhamban ni ile mijidhambi mikubwa ya kiushirikina, ya kuua, ya uzinifu, ya ulevi. Sasa iweje Mtume Muhammad anasibishwe na mijidhambi kama hii? Kweli anaweza akatenda madhambi haya? Haiwezekani hata kwa bahati mbaya, haiwezekani. Isipokuwa ukisema dhamban huwa ni masdar, manake adhnaba yudhnibu dhamban. Na kwa kawaida masdar ikidhifishiwa kitu nyuma yake, pamoja imekuja kafu hurufu khitab, ina uwezo mkubwa katika lugha ya Kiarabu, ikawa ni fa'il au ni mafuulu anaokusudiwa. Ina maana hapa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, kwa sababu imeingia kwa masdar, inawezekana min dhanbika, dhambi zako, kwamba wewe ndo fa'il umefanya Muhammad miji dhambi, lakini kwa makamu yake sie. Lakini pia inaweza ikakusudiwa mafuulu, yale madhambi yaliyotendewa. Na mifano hii imekuja mara nyingi ndani ya Qur'an. Angalia katika sura Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman taba min ba'di dhulmihi, ama yule atakayetubia baada ya dhulma yake, ya dhambi yake. Faman taba min ba'di dhulmihi, katika sura Maida sentensi hiyo hiyo, au huyu ni fa'il, sentensi hiyo hiyo ikaja katika suratu Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa kwake. Hapa imekuja kwa mafuul kwamba huyu amedhulumiwa. Kwa hiyo kumbe inawezekana ni dhambi alizofanyiwa Mtume, sio dhambi alizotenda yeye kwa kuichunga ile makamu yake. Lakini ili uyajue haya, lazima kwanza utizame dalalatu sibaq. Kitaka kuitafsiri haya, kwanza angalia huko ilikotoka inakusudia nini. Ukishaona pako vizuri, tizama dalalatu siyaq, na hivi sasa kuna nini, lakini iangalie inakwenda wapi. Dalalatul lihaq, mwisho inaenda kukusudia nini? Ngoja nikupe mfano wa aya ya mwisho. Allah anasema katika suratu Mujadala, wayatanajawna bilithmi waludwan wa ma'siyati rasul, wakanong'ona kwa madhambi na uadui, wa ma'siyati rasul, pamoja na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii maasi ni masdar. Sasa hapa inawezekana alowasi ni Mtume au alowasiwa ni Mtume. Ukitizama dalalatu sibaq huko aya ilikotoka nako, unagundua hapa Mtume ndio kaasiwa. Kwa hiyo utasema kinachokusudiwa ni Mtume kuasiwa, na mfano wa hivyo, na mfano wa hivyo. Hata Mtume katika suratu Ghafir anaambiwa wasbir au fasbir anna wa'da Allahi haqq wastaghfiri li dhanbika, kuwa na subira, ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, lakini lete toba ya madhambi yako. Inahusiana nini Mtume kusubirishwa na yeye kadhulumiwa? Basi sura hii pia ilikuja kile kipindi cha Fathu Makka, msikiti wa Maka tulivyoukomboa. Inahusiana nini kuukomboa msikiti wa Maka na Mtume kusamehewa madhambi? Hapana, ni kwamba wamemkosea Mtume, kwa hiyo kwa rehema yake watasamehewa, ndio maana akawa anaisoma sana. Kwa hiyo ukiona maneno yakiingia sehemu, tizama heshima na karama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ametufundisha mengi. Miongoni mwa alotufundisha Neno moja tu alituambia Allah anasema wal fajr wa layali al-ashr. Basi shatosha mpaka hapo, na ndio hutuba ya leo. Wal fajr, hichi ni kiapo. Ulama tafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi ila kwa mambo makubwa. Hapa mkitizama kuna siri imeapiwa alfajiri ina nini? Kifupi, usiharibu maisha yako. Usikubali Muislamu jua likutangulie hata siku moja. Ndio maana mpati pesa, ndio maana mnapomosha vyoo vyenu. Mtu ambaye analala mpaka jua linamtangulia, huyu ana mashaka makubwa sana. Si unaona ile alfajiri ile, zile rakaa mbili tu kabla ya alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na ukishasali pale huna ruhusa kusali tena mpaka jua lichomoze kadra rumhin, kiasi cha upinde. Hapa hatuswali pointi kutofautiana na washirikina ibada zao, lakini huu ni wakati pia wa mashetani. Haufai kulala hata kidogo. Baada ya asiri usilale, utakuwa mgonjwa, lakini ugonjwa ukubwa utakuwa maskini. Unajua Jazar Firaun hakuangamizwa ila baada ya kuchelewa kuamka alfajiri. Alikuwa anaamka mapema saa 10, huku ndio kuamka Kiislamu. Watu wakaambia Musa anaamka mapema na wewe bosi mapema. Azima sasa nitafanyaje? Ikishafika saa 10 mimi sina usingizi. Wakamwambia ili uchelewe kuamka usilale mapema. Fungua simu yako, angalia TikTok kwanza mpaka saa 4 saa 5, ingia WhatsApp, pingana na Mtume. Baada ya sala ya Isha hataki mazungumzo, waendelea story tu mpaka saa 7 unalala bila sababu. Kinachokulaza kuna mechi imecheza saa 9, unaamka saa 2. Narudia tena, alfajiri imeapiwa. Usikubali jua likutangulie, utafilisika maisha yote. La pili, walayali ashr, kuna masiku 10 haya yanaanza kesho kutwa. Waislamu, haya masiku 10 hayapata promotion ya maana. Kuna vitu vingine tumevipromoti, tumevielewa, utukufu wa Ijumaa, utukufu wa Ramadhani, lakini haya masiku yanashindia yale masiku ya Ramadhani. Labda ule usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri, na ule ni usiku, haya ni masiku, haya masiku ya Dhulhijja haya. Mwenyewe asema ma min ayami al-amalu salih ahabu ila Allah, hakuna siku yakatendwa matendo mazuri Mwenyezi Mungu akayapenda akayakubali akayapitisha kama amali yoyote itakayofanywa ndani ya haya masiku 10. Haya masiku 10, mimi na wewe tuna madeni, ndoa zinayumba, tuna shida. Haya masiku haya tungeyajua, tungefanya haya yafuatayo, basi khalas. Haya masiku makubwa, si tunajua status, jambo kubwa ni jihad. Mtume mwenyewe asema wala aljihad, hata hiyo jihadi haioni ndani. Labda mtu aende jihad afe na mali ipotee, ndo anaweza akakompeana na mtu atakayesimama katika haya masiku 10 haya. Sasa haya masiku 10 hata dua yake inakubalika. Ili kwanza tuyazingatie, mimi nakuhusieni kufunga, kwa sababu ukifunga automatically jicho litakuwa lina break kutizama haramu, kwa sababu ukifunga automatically utakuwa na hamu ya adhkar. Sasa kuna mambo haya matano ukiyafanya miezi ya kawaida yanafungua mambo. Je, ukiyafanya hizi siku 10 itakuwaje? Jambo la kwanza, Muislamu, wallahi hakikisha katika hizi siku 10 unafanya nahar, unafanya dhabhu. Hakikisha unachinja tena mnyama mzuri anemshinda mbuzi, kondoo. Hakikisha unafanya kichinjo. Unajua ukichinja tone kabla hajatua chini umefutiwa madhambi, na kila unyoya wa ule mnyama unafutiwa madhambi. Fungua maisha yako kwa kichinjo. Ili jambo la kuchinja si la waganga. Waganga wametupiga bao tu, wametuzuga. Niambieni, mtume gani hajachinja? Ule umuhimu wa kuchinja, mtume alichinja wanyama wawili, Akasema huyu mmoja special kwa ajili ya familia yangu na huyu wa pili kwa ajili ya umma wangu. Kwa hiyo Waislamu wote wamechinjiwa. Chinjia shughuli zako shekhe, chinjia biashara zako. 100,000, 150,000 inakushindaje? Wewe kila siku unakimbilia unapoteza pesa. Chinja katika masiku haya, ili ni katika ile miamali mikubwa mikubwa. La pili, silatur rahim. Jitahidi sana kuunga kizazi kipindi hichi. Weka nia. Wale ndugu zako siku nyingi kuwasiliana nao, kila mmoja angalau kwa siku mtumie 10,000, 5,000, mpe maneno mazuri. Unga kizazi kwa kiasi kikubwa sana. Tembelea ndugu zako ndani ya masiku 10 haya. Lakini jambo la tatu, jitahidi sana hizi siku 10, asubuhi, mchana, tunakula mara tatu. Hakikisha milo yako yote ulishe watu. Usinywe chai ya asubuhi, mtafute mtu umlishe. Kulisha ni katika ibada kubwa, nyie hamzijui. Hivi sasa tukimaliza Ijumaa hapa tukaanza kutoa mazungumzo, alafu tukasema inshallah kuna shekhe mwingine ataendelea mpaka saa 9, lakini tukimaliza kuna baraka ya chakula. Unaona watatoka watu wachache sana. Chakula kinaumba. Mtume kahimiza chakula, aya nyingi zimehimiza sana chakula. Nabii Ibrahimu amepata cheo cha kuitwa Khalilur Rahman kwa kulisha watu chakula. Tonge moja naweza nikakufungulia ndugu yangu Muislamu. Ukija markaz kama hapa, beba chakula, ita watu wale, lisha chakula katika masiku 10 haya. Lakini jambo la nne katika masiku 10 haya, kithirisha sana as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kipenzi cha Allah. Ukimsalia wewe, lugha ya leo lazima utoboe ndugu yangu Muislamu. Mambo mengine yapo inshallah, tusubirini baada ya sala tutayataja au tukamilishe. Usiwe na haraka penginepo, wallahi ukafungua maisha yako, kwa sababu mimi ninavyosema hapa katika mimbari ni kifua tu, lakini ningesema kweli kweli. Lakini wallahi miongoni mwa vitu ninavyovitegemea, hizi amali ninazokupeni ndio maisha ninayoendesha nayo kila leo, na ninaona ile nusra ya Mungu wazi wazi. Ni kipindi cha kuambiana ukweli. Maisha yako msikitini, wala sio nje ya msikiti. Kaa sikiliza walimu wakunyoroshe dunia inasemaje, ndugu yangu Muislamu, alafu nenda kwenye ubao wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.